Shukran sana kwa kuendelea kuwa nasi. Unaendelea kutazama sehemu ya afya yako ambao tunaangazia swala la maradhi ya figo, na katika sehemu hii mtazamaji ya Uliza Ujibiwe nina Daktari Nataly Ongeso ambaye ni mtaalamu wa maradhi ya figo. Karibu sana daktari, ambaye atakuwa anatusaidia tu haswa kwa Wakenya ambao wameuliza maswali kuhusiana na maradhi haya, kujibu tu maswali yao moja kwa moja. Tukianza na swali la kwanza.
Kwa majina anajulikana kama Sharon Nafula Mlongo kutoka Bungoma. Nina swali nataka kumuuliza daktari. Je, mgonjwa anahitaji figo kutoka kwa jamaa zake tu? Na je, akifanyiwa upandikizaji anahitaji kuzingatia nini ili akae maisha mazuri?
Naam daktari.
Ndio, kwa hivyo si lazima mgonjwa apate figo kutoka kwa jamii zake tu akifanyiwa upandikizaji. Anapata figo kutoka kwa mtu yoyote duniani. Kenya ambacho kiko ni kuwa as long as kuna kitu inaitwa matching, unaweza pata figo kutoka kwa rafiki yako ama hata mtu ambaye haumjui. Kwa hivyo kuna watu wanaitwa living donors, mwenye anaweza kuwa jamii yako ama rafiki ama relative wa mbali ama mtu yoyote ambaye hujui, na kuna wale ambao walifariki, watu ambao wanasema baada ya kufariki organs zao zikuwe donated kwa watu tofauti. Kwa hivyo kupata kutoka kwa mtu ambaye ako hai ina manufaa kwa sababu kwanza ni haraka, ni mtu ambaye unajua. Kwa wale ambao wamefariki, kuna waiting list ambayo inapangwa kulingana na mambo mengi kama pengine mtu mwenye anahitaji zaidi kukuliko. Kwa hivyo hapo inaweza kuwa changamoto kidogo. Naam, alafu
Amezungumzia kuhusiana na mambo ambayo mtu anafaa kuzingatia haswa baada ya kufanyiwa upandikizaji.
Naam, kabla ya upandikizaji kuna mambo ambayo daktari wako atakwambia ufanye kama dialysis, kuosha damu kutumia mashini inafaa kukuwa sessions fulani. Unafaa kula vizuri, test zako za damu zinafaa kuwa vizuri, afya yako inafaa kuwa njia fulani, alafu kuna madawa pia unafaa kuchukua. Baada ya upandikizaji pia kuna mambo ambayo unafaa kuzingatia kama kula vizuri, kuna madawa ambayo unafaa kutumia ili figo ambayo umepata isikuwe na kitu inaitwa rejection. Kwa hivyo ni muhimu sana kufanya haya mambo yanaitwa follow-ups kutoka hospitalini mara kwa mara na daktari wako.
Umezungumzia swala la dawa, labda figo kukataa ama mwili kukataa figo, labda hatua hii inafaa kuangaziwa vipi? Inamaanisha mgonjwa atakuwa anaendelea kumeza dawa maisha yake yote?
Yeah, kuna Ndio, kwa most of the time mgonjwa anameza haya madawa for the rest of their life. Yes.
Naam, shukran sana. Tukiangalia labda swala la pili au la tatu.
Swali langu la kwanza, je, mtu anaweza ishi kwa muda gani na ugonjwa wa figo? Na swali la pili, kuna aina ngapi ya ugonjwa wa figo?
Naam daktari.
Naam. Kwanza kwa jumla kuna aina nyingi sana za ugonjwa wa figo, lakini kwa jumla tunazigroup katika kategori mbili. Ya kwanza inaitwa acute, ambapo kidney zinakosa kufanya kazi kwa muda mfupi tu. Alafu kuna ambayo inaitwa chronic, ambapo kidney inakosa kufanya kazi kwa muda mrefu, na hii imegawanywa into stages tano pia. Kwa hivyo hiyo ambayo ni acute inasababishwa na pengine mambo kama infection, kama umepata trauma na umepoteza damu nyingi. Hapo figo zako zinaweza saidiwa zirudi, alafu zitafanya function zao normally. Hii chronic ambayo ni ugonjwa wa figo kuu, figo zako zinapoteza nguvu ama uwezo wa kufanya kazi yao. Kwa hivyo cells zinafanya kitu inaitwa degeneration na hazitarudi tena. Kwa hivyo hapo unafaa figo zako zisaidiwe for the rest of their life hadi pengine uweze kufanya upandikizaji. Ndio.
Na amezungumza kuhusiana na muda wa kuishi, labda sijui anamaanisha labda kwa yule ambaye hajafanyiwa upandikizaji na labda kwa yule ambaye ameshafanyiwa, tukiangalia aina yote.
Kwa yule ambaye hajafanyiwa upandikizaji, most of the time hawa wagonjwa wanafanya treatment inaitwa dialysis. Dialysis, kuna aina nyingi za dialysis. Na hii treatment ya dialysis ina depend sana Inalingana na mambo mengi mtu anaweza ishi urefu gani. Mtu akifanya dialysis zake session ana keep time, anaenda zote, anameza dawa zake vizuri, anakula vizuri, awe na afya. Watu ambao wana ugonjwa za figo, they live a normal life. Chenye inafanyika tu ni kuwa what you do ni kusaidia kidney zako tu zisafishe damu pengine siku 3 kwa wiki, and then you go about your normal life. Lakini wakati mwingine kama instructions kutoka kwa daktari hazijazingatiwa vizuri, mtu anaanza kupata mambo inaitwa complications. Moyo unaathirika, unaanza kupata infections. Hayo ni mambo ambayo yanapunguza life ya watu ambao wana ugonjwa kuu za figo. And the same thing goes na wale ambao wamefanyiwa upandikizaji. Yes.
Naam, shukran sana. Naam, tukiangalia swali nyingine.
Swali la kwanza ni kutaka kujua huyu mgonjwa wa figo ni vyakula aina gani anafaa kuzila. Na swali la pili, hii ugonjwa wa figo ni watu gani huwa inaathiri haswa? Ni wanawake, wanaume ama watoto?
Naam, daktari, kwa labda wale ambao wanaathirika sana.
Kwanza vyakula ni muhimu sana kwa sababu hapa ndo kwenye wagonjwa wana lot of control. Most of the time uko nyumbani, hauko hospitali na daktari wako ama pengine nutritionist wako. Kwa hivyo ni muhimu sana kuzingatia nutrition. Nutritionist atakwambia ule chakula ambazo zina fiber nyingi. Fiber itafanya tumbo yako iwe na gut bacteria mzuri ambayo itaweza kuchukua uchafu inaitwa uremia toxins. Kwa hivyo haya toxins haitaingia kwenye damu yako sana, kwa hivyo hali yako ya maisha iko salama. Nutritionist pia watasema ule protein nyingi kutoka kwa plants as opposed to kutoka kwa wanyama, kwa sababu za plants protein haziproduce acid nyingi. Ndio. Chumvi inafaa kupungua kwa sababu chumvi ukila nyingi kwa mwili inafanya maji iwe retained. Maji ikiwa retained kwa mwili, your heart inapata tabu sana kupiga na heart inaathirika and your quality of life pia inarudi chini kwa sababu pressure inapanda na mambo kama hayo. Kwa hivyo chumvi ipungue kabisa. Wagonjwa wale potassium na wasile chakula ambazo zinaitwa processed foods. Kwa sasa tunasikia mambo mengi inaitwa processed foods. Haya processed foods yana kitu inaitwa inorganic phosphorus.
Yale yanaundwa viwandani, si ndio?
Yeah, yes, yanaundwa viwandani, zina inorganic phosphorus nyingi sana. Kwa hivyo hiyo inorganic phosphorus haichukuliwi na kutolewa vizuri kutoka kwa mwili as opposed to organic phosphorus yenye ambayo whole foods iko nayo. Ni organic, mwili itaichukua vizuri, itasafisha vizuri, itoe. Inorganic inabaki na hivyo ndio venye unaendelea kuathiri mwili wako.
Aha, na mnamezungumza kuhusiana na wale ambao wanaathirika sana ni kina nani? Watoto, watu wazima, wanaume, wanawake?
Kila mtu anaathirika kwa sababu kuna causes nyingi sana za ugonjwa wa figo. Watoto wanaweza pata ugonjwa wa figo. Most of the time hao wanafanya kitu inaitwa peritoneal dialysis. Wazee wanaweza athirika kwa sababu wao sana sana hao ndo wana ugonjwa hizi zenye zinaitwa chronic, ambao wana hypertension, wana diabetes kwa muda mrefu sana, mtu amfika 60 70. Kwa hivyo hao pia wanaathirika, wanawake kwa wanaume. Haswa vijana pia. Sasa tunaanza kuona siku hizi sisi pia tuna magonjwa mengi ya hypertension, magonjwa mengi ya diabetes, tunaathirika. Ukipata accident utapoteza damu nyingi, figo zako zinaweza athirika. Wanawake wajawazito wanaweza poteza damu, na wanawake wajawazito ni our age, wadogo tu. Kwa hivyo kila mtu anaathirika.
Naam, shukran sana daktari. Labda wosia wako wa mwisho kwa mgonjwa ambaye anaathirika kwa sasa, kwa ufupi tu.
It's normal. Ni mtu anaweza ishi maisha ambayo ni normal sana ukizingatia session zako za dialysis vizuri na ufuate instructions zako kutoka kwa nutritionist na kwa daktari wako. Pengine pia kwa sababu si mambo ya kawaida, it is very important kuangalia pia mental health yako, uongeleshe psychiatrist, psychologist na watu wengi ambao wako around you. Au ndo watakupea support For you kuona ni kama si inawezekana kuishi na ugonjwa wa figo.
Naam, shukran sana.